Kijana, na ole wake, kisha ole wake, kisha tena ole wake yule ambaye ataisindikiza mwezi wa Ramadhani kwa maovu. Yani anasubiri tu Idi imetangazwa tayari, kesho ameshakuwa na appointment za mwanamke wake, appointment za kwenda kunywa pombe, kujirusha baa, miziki na vitu vingine. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema man asa Allaha fi yaumi al-Eid fakaannama asahu fi yaumi al-wa'id, atakayediriki kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Idi, ni kana kwamba amemwasi na kumkera Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu siku ya Kiyama, siku ya hisabu, wakati Allah anahesabu waja wake, siku ambayo Allah atakasirika na siku ambayo Allah ataadhibu adhabu ambayo hajawahi kumwadhibu kiumbe yoyote tokea kuumbwa kwa ulimwengu huu. Ndio ni sawasawa na wewe siku hiyo unakwenda kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na watahadharisha sana vijana wenzangu, kokote pale mlipo duniani, chonde chonde sana ndugu zangu, msiisindikize Ramadhani kwa maovu, msiisindikize Ramadhani kwa machafu, msiisindikize Ramadhani kwa uasherati mbalimbali. Ramadhani mlizozifunga, ibada mlizozifunga, amali za kheri mbalimbali, vijana mlizojipinda kuzifanya, msije mkaziharibu ndani ya siku moja ya Idi, siku ambayo ni nzito sana hiyo. Mtume anasema atakayemuasi Mwenyezi Mungu katika siku hiyo ni sawasawa na amemuasi katika siku ya malipo. Ewe kijana wa Kiislamu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na muiogope sana siku ambayo mnarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hujui ndugu yangu umebakisha masaa mangapi, umebakisha sekunde ngapi, umebakisha dakika ngapi? Wanawachuoni wanasema daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha innal hayata daqaiqun wa thawani. Mapigo haya ya moyo ndugu yangu Muislamu daima yanakwambia nitumie mimi vyema, kwani uhai wako ni madakika, masaa na masekunde. Ndugu yangu Muislamu, ukienda kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi, haujui umebakisha masaa mangapi, haujui umebakisha sekunde ngapi. Na almar'u, mtu atafufuliwa juu ya kile ambacho alichofia nacho. Ukifia beach, ukafia guest, ukafia katika maklabu, ukafia katika kasino mbalimbali, nawe utafufuliwa katika mambo hayo na watu hao, waliyadhu billahi min dhalika. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala na tuogope kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku ya kumtukuza sana Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku ya kula vizuri, wala sio siku ya kwenda kuusindikiza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa maovu na machafu. Wallahi, wapo baadhi ya vijana wamejipinda vyema sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baya zaidi na la kusikitisha, siku moja tu ya Idi inafuta mema yote ya mwezi wa Ramadhani waliyotenda. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani.